Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya usiku huu ambao Bwana ametupatia tuweze kuendelea na dawati la uongozi. Namshukuru Mungu sana kwa wale ambao wanatufuatilia. Nimekuwa nikipata simu nyingi za watu ambao wanafuatilia na hoja mbalimbali, lakini msingi wangu mkubwa ni yale ambayo nimejifunza kwa sehemu na ninasikia kwamba nikizungumza na wewe mtumishi wa Mungu au kiongozi, mambo yanaweza yakakusaidia hasa katika nafasi na ngazi ambayo Mungu amekupatia. Leo nataka tuzungumzie swala linalohusu kiongozi, usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Kiongozi usiwe mwepesi wa kuamua kama huna pia taarifa sahihi. Kwanza usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi, lakini pia usiwe mwepesi wa kuamua jambo kama huna taarifa sahihi. Haya mambo ni ya muhimu sana kwa viongozi, na katika dawati hili la uongozi linaweza likakusaidia. Mimi limenisaidia. Usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi ya jambo. Nachotaka kuzungumzia leo ni vitu ambavyo viko chini, wanasema watu wengine underground au chini ya carpet. Unaweza kuona carpet kama hili hapa, lakini huwezi kujua chini yake kuna kitu gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kama kiongozi, hiyo itakusaidia, itakulinda, na hutakuwa kiongozi ambaye unashikwa shikwa sana na makosa ya kusema au kufanya uamuzi. Na ninapozungumza hivi nazungumza kwa unyenyekevu sana, sina maana mimi nimehitimu katika hilo eneo, lakini tunajifunza kwa kuona kule tulikotoka. Mtume Paulo anasema nikikaza mwendo, nikiichuchulia ile mede ya thawabu ya wito wangu mkuu, nikiyasahau ya nyuma. Yaani kuna mambo tunasahau kwamba hapa nilijikwaa katika kuzungumza. Sasa ni vizuri sana kiongozi, usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Maana yangu ni hii, katika kusema jambo ambalo lina utata ndani yake, ndio maana yangu. Sio kwamba katika kusema tu, kuna mambo ambayo kama kiongozi ukiona yana utata fulani, usiwe mwepesi sana wa kusema. Usiwe mwepesi sana wa kusema mpaka umepata taarifa sahihi. Lakini jambo la pili katika hilo ambalo tutalizungumzia leo, kiongozi usiwe mwepesi wa kutoa maamuzi kama pia hujapata jambo kwa usahihi. Katika uongozi mara nyingi unatakiwa kusema. Mimi nimekutana na watu wengi wanauliza, mchungaji unasemaje juu ya jambo hili? Kiongozi unasemaje juu ya jambo hili? Sasa saa nyingine nakosa taarifa sahihi na naweza nikamwambia sina namna yoyote katika hilo, au namwambia ni subiri. Ni afadhali uonekane muoga, uonekane hujui, inakaa nzuri sana kuliko kuonekana unajua wakati hujui. Hiyo ni kosa sana kwa kiongozi. Utaonekana kama unajua kumbe hujui. Na tunapoendelea au unapoendelea na maelezo hayo jioni ya leo, kumbuka katika kile kitabu ambacho nilifundisha cha Twiga, nilizungumza kwamba kiongozi unapaswa uwe na uono mpana kama twiga anavyoona mbali. Yaani kiongozi uwe na uono mpana. Unajua ukishakuwa na uono mpana, yani unaweza kuona mbali, hiyo inakusaidia sana usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Na pia usiwe mwepesi wa kufanya maamuzi pia kama huna taarifa sahihi. Kama una muono, unaona mbali kama twiga, basi unaweza ukasema bila kuwa na shida. Lakini pia kiongozi ujue zaidi ya wale unaowaongoza, au kwa lugha nyingine uwe na uwezo, uwe na ufahamu zaidi ya wale unaowaongoza. Hii itakusaidia katika kutoa maamuzi. Ukishakuwa na uwezo zaidi ya wale unaowaongoza, itakusaidia kutoa maamuzi, kwa sababu wakati mwingine unaweza usiseme moja kwa moja, ukachukua hatua kufuatia jambo hatua kwa hatua mpaka lile jambo litakuja kufikia, utasema kumbe ningefanya haraka ya kusema wakati jambo lenyewe hili linaweza likazungumzika vizuri. Lakini kwa maana hiyo unamhitaji Mungu. Unaona, kwa maana hiyo, yani hii maana ninayozungumza, ninamhitaji Mungu, sio elimu, sio theolojia. Mara nyingine, saa nyingine sisi viongozi tunafikiri juu ya elimu tulizonazo, Na hiyo mimi sikatai, elimu ni nzuri, unaweza ukasoma ukafikia vyeo vyovyote vile na ukaitwa majina yoyote yale. Hata na mimi ninajitahidi katika sehemu yangu kusoma hata nije niitwe majina fulani, lakini katika kutoa maamuzi unamhitaji Mungu, yani unamhitaji neema ya Mungu ikusaidie. Makosa mengi ya sisi viongozi tumeyafanya katika kusema mambo ambayo hatuna taarifa sahihi na katika kuamua mambo ambayo hatuna taarifa sahihi. Na naposema hivi nina maana gani? Unaweza ukaona jambo kwa nje likaja na vidhibiti kabisa, evidence, na ikakuhakikishia kwamba hiki kitu ni hivi, huyu mtu amefanya hivi, lakini kumbe sio vile. Na hiyo ndio inanisukuma mimi kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kukusaidia wewe kiongozi mwenzangu, ili wewe na mimi tujitahidi kupunguza basi angalau makosa ambayo tunakosea, kwa sababu kwa nje tu hivi unaweza ukatamka na ukapata sifa za nje, lakini matokeo yake hayako vile. Tunamhitaji Mungu, ninamhitaji Mungu sana, namhitaji Mungu sana. Kwa maana hiyo unahitaji hekima ya Mungu na unahitaji pia ufunuo kutoka kwa Mungu. Kama kiongozi, hili dawati la uongozi lazima tupandishe joto au viwango vya mambo ya maongozi. Mara nyingine unazo kiongozi ukalaumiwa, ukaonekana wewe ni muoga. Mimi siogopi sana katika hilo. Ni heri uonekane muoga, uonekane muoga kuliko kuonekana unajua wakati hujui. Ngoja nikupe mifano michache uangalie, na sio mifano, vitu vilivyokuwa hai, vyenye vinavyofikirisha. Hata mimi vilinifikirisha sana. Viko vingi katika Biblia au katika neno la Mungu, lakini ngoja tuangalie kicha kwanza. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, sura ile ya 13. Kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Anasema, tazama jicho langu limeyaona hayo yote, sikio langu limeyasikia na kuelewa nayo. Hayo mnayoyajua ninyi na mimi pia nayajua. Mimi si duni kuliko ninyi. Unamsikia Ayubu anavyozungumza? Anasema tazama jicho langu limeyaona hayo. Yaani hapa nataka kuelezea uono wa mbali. Ayubu anasema tazama jicho langu limeyaona hayo. Yaani Ayubu anataka kuhakikishia watu au viongozi wenzake kwamba hayo ya, anasema na sikio langu limeyasikia na kuyaelewa hayo. Yaani sikio lake limeyasikia na kuelewa. Yaani ana taarifa sahihi sana juu ya jambo hilo. Lakini anaona haitoshi, anawaambia hivi, hayo mnayoyajua ninyi mimi pia ninayajua, mimi si duni kuliko ninyi. Hawa ni kina nani Ayubu anaozungumza nao? Hawa wanazungumza na viongozi ambao ni marafiki zake ambao walimtembelea Ayubu. Kwa kweli, kwa muonekano wa nje, hata mimi ningekuwepo pale ningeweza kusema bila kuwa na taarifa sahihi. Hata mimi ningekuwepo pale ningeweza kutoa maamuzi bila kuwa na taarifa sahihi, kwa sababu taarifa zake zilikuwa hazijulikani kabisa. Kwanza kumbuka, Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki. Biblia inasema hivyo, alikuwa anamcha Mungu, mtu mwenye kuepuka na kuepukana na uovu wa kila namna. Lakini sio hivyo, Ayubu alikuwa tajiri, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, yaani alikuwa na chakula cha kutosha, alikuwa na wafanyakazi wa kutosha, halafu bado alikuwa mnyenyekevu sana Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu wa madhabahuni. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, hata alipokuwa anatoa dhabihu mbele za Bwana huwa anatoa na sehemu nyingine kwa ajili ya watoto wake. Anasema yumkini watoto wangu wamemkosea. Huyu mtu akiwa hajui chochote kinachoendelea, akiwa na hofu na Mungu, akiwa na unyenyekevu mbele za Mungu, mtu huyu wausi Ayubu. Biblia inasema Ayubu, ikafika wakati Mungu na shetani wanatunishana misuli. Mungu anaonyesha misuli yake kwa shetani kwamba umemuona Ayubu huyo mtumishi wangu, mtu mwenye kuepukana na uovu wa kila namna. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, unaweza kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 11, lakini vizuri sana ukianzia ule mstari wa 8. Biblia inasema kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuakucha bure? Wewe umemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo alionayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia shetani, tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani yalionayo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wake juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Mungu. Sasa kwa kifupi, nitaka nikupe tu hii picha ya kwamba shetani akaruhusiwa. Walipokuwa wanazungumza na Mungu, Mungu akamruhusu shetani akamtese Ayubu. Maandiko yanaonyesha vile mali za Ayubu zilivyopotea na zilivyoteketea, na vile Ayubu alipata magonjwa kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo. Alikuwa na majipu yanapasuka yenyewe. Biblia inasema hata ilifika wakati fulani mke wake akamwambia, sasa mkufuru Mungu ukafe, kwa sababu huyu sio Mungu tena ambaye anaweza kukufanyia mambo ya namna hiyo. Sasa unaweza kuona picha tu hata ya mke wa Ayubu anasema mambo ambayo hana usahihi nayo. Hajui kwamba Ayubu yeye ana haki, kumbe ni Mungu anafanya majaribio yake kwa mtu wake. Lakini si hivyo, rafiki zake wakina Mtemani akina Elifazi wakaja waliposikia habari za Ayubu. Unajua, unaweza ukasikia mambo lakini usiwe na usahihi wa yale mambo, kwamba haya mambo yakoje, nini kiko chini yake. Wakaja, ukiangalia kusoma katika ile sura ya pili ya kitabu cha Ayubu, ukianzia mstari wa 11, Biblia inasema hivi: basi ikawa hao rafiki zake Ayubu watatu walipopata habari ya hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mumathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Yaani mpango waliokuja nao hawa jamaa ni kumlilia Ayubu alafu na kumfariji, kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao na wakali mbali wasitambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi chini pamoja naye muda wa siku 7 mchana usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyonayo moyoni mwake ni makuu. Hawa watu walikuja kumfariji Ayubu, lakini Biblia inasema walipofika tu ile hali ya Ayubu walioiona wakachanganyikiwa. Wakachanganyikiwa. Kwanza hata walishindwa kumtambua huyu bwana. Kwanza walisikia wakashindwa kumtambua, kwa sababu jamaa amechakaa chakaa ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida. Alafu ana vidonda, yuko kwenye majivu. Wakakaa naye, maandiko yanasema wakabidi wakae naye siku 7 bila kuzungumza naye. Wakaona huyu bwana mashaka yake ni makubwa. Sasa ukienda mlango wa 4 unaweza ukamwona mmoja wa wale rafiki zake anamwambia hivi, mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona vibaya? Lakini nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe unafadhaika. Je, dini yako sio matarajio yako, na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa hana hatia? Au hao waelekevu walikatiliwa mbali wapi? Kama mimi nilivyoona, hao walimao maovu na kupanda madhara huyavuna yayo hayo. Sasa unaona hawa jamaa, huyu Elifazi Mtemani anatoa maneno ambayo sio sahihi, anamhukumu Ayubu, anamwambia kabisa, bwana, haya usingeyapata wewe. Ni kweli uliwasaidia wanyonge, ni kweli ulitembea vizuri na watu, ulionekana ukiwahudumia watu. Sasa haya yamekupata, umekufa moyo, umevunjika. Sasa anamweleza, je, dini yako sio matarajio yako? Kwamba hiyo imani ulionayo si ndio ingekusaidia? Alafu anaulizwa swali, ni nani aliyefanyiwa haya na Mungu kama hakutenda uovu? Walimao maovu huvuna maovu. Na kwa hiyo Ayubu anapigwa lakini hana kosa. Chini ya carpet kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe na taarifa navyo sahihi. Kiongozi, Unayenisikiliza, usiwe mwepesi wa kusema, usiwe mwepesi wa kuhukumu au kutoa maamuzi. Huwezi kujua chini ya mambo, chini ya kapeti kuna nini kinaendelea. Otherwise au vinginevyo, pata muda wa kuomba Mungu, kwa sababu Mungu huwa anafunulia watumishi wake. Pata muda wa kuomba ufunuliwe, lakini hata Mungu akikufunulia bado Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Yakobo, usiwe mwepesi wa kusema, bali uwe mwepesi wa kusikiliza. Ni vizuri usiwe mwepesi wa kusema, kwa sababu kunakuwa na hatari. Kisaikolojia unaweza ukaliona jambo ukafikiri kama 1 2 3 4 liko hivi liko hivi kwa ule mtazamo wako, lakini hawa jamaa wanakosea. Ndipo Ayubu anawaambia hivi, jamani, yale mnayoyajua ninyi hata mimi ninayajua, mimi si duni. Naona anakuwa na uono fulani katika hao. Kumbe hii yote hii ya Ayubu kupata majipu, Ayubu kuharibikia vitu vyake, huyu jamaa hajafanya kosa lolote. Biblia inasema Ayubu kwa midomo yake hakumtenda Mungu dhambi, wala kwa mawazo yake. Kumbe Mungu alitaka kumwonyesha shetani, ninaye mtu duniani ambaye anaweza akaniamini na ninaweza nikaruhusu mambo haya kwake, na huyo mtu asitetereke. Japo anaweza akachakaa kwa nje, japo anaweza akalaumiwa kwa nje, japo anaweza akasemwa mengi kwa nje, lakini mbingu za mbingu ndio zinajua. Kiongozi, usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Usiwe mwepesi wa kutoa maamuzi kama huna taarifa sahihi. Wanasema watu, bila utafiti huna haki ya kusema. No research, no speech. Yaani hiyo inafahamika. Sasa uwe na research ya kweli, sio research hizi za juu juu. Unaona hao walipofanya research yao wakaona hapana bwana, huyu jamaa vipi watoto wake 10 wamekufa, huyu jamaa vipi mifugo yake yote imekufa, huyu jamaa vipi mashamba yake yote yamekwisha, huyu jamaa vipi Ayubu hana chochote, alafu ana magonjwa toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Wakakumbuka maandiko anasema Bwana atakupiga na koga, atakupiga na tauni, atakufanya uangamie uwe na kitu. Wakajua basi, wakaconclude kwamba huyu jamaa ameshamkosea Mungu. Kumbe jamaa hajamkosea Mungu. Kwa wakati mwingine viongozi tunasema maneno juu ya watu tukifikiri wamekosa, kumbe hawajamkosea, kwa sababu hatuna taarifa zilizo sahihi chini ya carpet. Ngoja tuendelee, nikupe kisa kingine kwenye Biblia. Angalia habari za Potifa. Potifa alikuwa ni kiongozi, afisa mkuu wa Farao. Mfalme Farao alikuwa na maofisa wake, lakini mmoja wapo alikuwa anaitwa Potifa. Na huyu Potifa kwa mujibu wa Biblia alikuwa na mke na madaraka makubwa sana. Baadaye alipokwenda kununua watumwa, alimnunua mtumwa mmoja anaitwa Yusufu. Biblia anasema Yusufu akawa katika nyumba ya Potifa. Ile nyumba ikabarikiwa kwa sababu ya uongozi wa Yusufu. Lakini kwa sababu Potifa alikuwa anasafiri kwa majukumu ya kazi, mke wa Potifa, maandiko anasema akamtamani Yusufu. Sio tu kumtamani, akataka walale pamoja naye, yani amuingilie kingono. Yusufu akakataa, kwa sababu ni kiongozi ambaye ana maono, ana uono wa mbali, kama mimi nikifanya ubaya huu nitamkosa Mungu, nitakosa future yangu, nitakosa mpango wangu. Viongozi wengi wameanguka kwenye dhambi na kwenye makosa kwa majaribio fulani, wakaharibu ule mpango ambao Mungu alikusudia katika maisha yao. Kuna vitu Mungu alivikusudia katika maisha yako. Nazungumza kwa unyenyekevu kabisa. Mungu amenichukua kutoka hatua kwa hatua, na kuna sehemu nimekutana na changamoto, Mungu akanivusha. Kumbe alikuwa anataka kunisogeza kwenda mahali kwa mahali, na mpaka hata hapa nilipo leo tunapozungumza, tunapojifunza hili dawati la uongozi, kuna mambo nimeyaona ambayo yanapaswa kusaidia vijana wanaokuwa katika uongozi, wale walio kati ya uongozi na wale tunaomaliza katika masuala ya uongozi, ili tuweze kuelewa. Tusiwe wepesi wa kusema kama hatuna taarifa sahihi. Tusiwe wepesi wa kutoa maamuzi kama hatuna taarifa sahihi. Hii usiangalie elimu wala usiangalie experience au uzoefu, kwa sababu mambo ya Mungu pia hayaamuliwi kwa uzoefu, kwamba kwa sababu mimi na uzoefu huwa najuaga mambo, kuna jambo fulani tulitatua hivi na hivi, utakosea. Musa alikosea kwa masuala ya uzoefu. Kuna wakati Mungu alimwambia Musa, piga maji mwamba utatoa maji. Akachukua fimbo akapiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Lakini mara nyingine iliyofuata Mungu akamwambia Musa, Uambie mwamba utoe maji. Musa akatumia uzoefu wake, badala ya kuambia mwamba utoe maji, akachukua fimbo akapiga mwamba. Alipiga mara ya kwanza, mara ya pili, maji yakatoka. Mungu na Musa wakaachania pale, kwa sababu hataka kutumia experience, uzoefu, kwamba kwa sababu mwaka fulani nilifanya hivi, kuna wakati fulani tuliamua tatizo kama hili. Kila jambo linahitaji taarifa sahihi na inahitaji upate kutoka kwa Mungu. Mungu akupe, kwa sababu Mungu yupo. Mungu huwa anafunulia watu mambo. Hayo Potifa alipokuwa anasafiri sana, ikatokea shida kwa mke wake. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39, ukipata muda utasoma hiyo sura, utaona kulianza shida kati ya mke wa Potifa. Ukisoma pale mstari wa 6 na kuendelea kwenda chini, akayaacha yote aliyonayo kuwa mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Sasa ukisoma huo mlolongo huo utaona ilifika mahali Yusufu akakataa. Sasa ilikuwa namna hii, mstari wa 13. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema, naona nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwibrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo, akisema, yule mtu Mwibrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikilia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mke wake aliyomwambia, akasema, mtumwa wako amenitendea mambo haya na haya. Hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Sasa unaona hichi kisa ukikiangalia, Yusufu anahukumiwa, lakini kwa kweli hata wale ambao walikuwepo siku ile, hata wale waliokuwepo siku ile, wakati Yusufu yuko ndani na yule mama, na yule mama anamwambia Yusufu, lala nami. Yusufu anakataa. Maandiko anasema Yusufu anakimbia, yule mama anavuta kanzu ya Yusufu anabaki nayo. Maana Biblia inasema Yusufu akamwachilia ile kanzu. Unaona, alipomwachilia ile kanzu, yule mama akatoka nje akasema, jamani, angalieni, anataka kunikamata huyu. Na Yusufu akakaa kimya. Yusufu ni kiongozi. Kukaa kimya ni busara. Kukaa kimya pia ni majibu. Unaweza usimjibu mtu kakaa kimya tu ukawa umeshajibu. Kipindi kilichopita nilikuwa nimefundisha namna ya kupata nafasi. Hizi nafasi tulizonazo, nafasi ya kuwa kiongozi haitoki kwa mwanadamu, ni kwa Mungu. Wewe unaweza ukatafuta nafasi hiyo kwa nguvu, hata kwa kuchochea watu, lakini nakwambia utamaliza maisha yako duniani usiwe kiongozi, kwa sababu anayetoa nafasi ni Mungu. Nilikuwa nimeacha kipengele fulani. Pilato anamwambia Yesu, mimi ninayo mamlaka ya kukutoa na kukufunga. Yesu anamwambia usingekuwa na mamlaka hiyo kwangu isipokuwa umepewa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tangu sasa hiyo Biblia inasema Pilato akatafuta njia ya kumwachia Yesu. Sasa pointi yangu hii hapa ni nani angeweza kukataa? Kila mtu angejua huyu ni kijana tena ni mzuri, alikuwa anataka kumbaka yule mwanamke, lakini Yusufu akakaa kimya, akatulia, akatulia. Yule bwana alivyorudi, huyu mwanamke akamwambia mume wake, angalia yule kijana Mwibrania uliyemleta kwetu, ilikuwa 1 2 3, akanishika kwa nguvu, nikapiga kelele, akakimbia, na nguo yake ni hii. Maandiko yanasema yule Potifa akakasirika. Unaona, anafanya maamuzi au anatoa maelezo ya kwamba akamatwe apelekwe gerezani bila taarifa sahihi. Taarifa sahihi zinaweza zikakosekana hata kwa mke wako, zinaweza zikakosekana taarifa sahihi hata kwa shemasi wako, hata kwa yule unayofanya naye kazi karibu, mchungaji mwenzako, askofu mwenzako anaweza kaleta taarifa zisizo sahihi. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini kujua hizi taarifa zina ukweli, ni za usahihi. Muulize Mungu akueleze. Sio kila taarifa inakuwa sahihi tu. Sasa unatoa maamuzi sio sahihi. Unaona, Yusufu anakwenda gerezani, Lakini hakuhusika, hakuhusika kabisa. Ndiyo, kulikuwa kuna mpango kweli wa Mungu kuchukua Yusufu hatua kwa hatua mpaka kumfikisha kwenye nafasi ya kuwa mfalme, lakini Mungu ana njia nyingi. Hapa anasingiziwa kijana mbakaji. Tumshukuru tu Mungu alilinda hata hilo, maana yake wangeweza kumuasi Yusufu asiweze kuwa, wangemfanya awe toashi au wangemuua. Potifa alikuwa na haki zote, kwanza ni mtumwa wake, yeye amemnunua. Sasa Mungu akalinda katika hilo. Anahukumiwa Yusufu, ananenewa mabaya, lakini hahusiki. Chini ya kapeti Yusufu na mwanamke mke wa Potifa ndio wanajua. Kwa hiyo nirudie tu kusema kiongozi, usiwe mwepesi wa kuamua kama huna taarifa sahihi. Kiongozi, usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Usiwe mwepesi wa kusikia. Kuna nyingine taarifa unaweza ukaisikia imepangwa vizuri kabisa. Kuna watu wanajua kupanga vizuri sana. Ha? Na siku hizi kwenye mitandao kuna ile akili mnemba, unaweza ukaiagizia ikupangie topic unayotaka kuizungumzia, ikakupangia vipengele kwa vipengele. Sasa msikilizaji, kama wewe ni kiongozi unayesikiliza tu na kuamini kila kitu, unaweza ukadhania hichi kitu ndicho, lakini kumbe sicho. Unahitaji uwe na muono wa zaidi, na hii hatuipati kwa akili za kibinadamu, hatuipati shuleni. Hii tunaipata kwa neema ya Mungu tunaponyenyekea katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Ni muhimu sana kwa kiongozi kuwa nayo, ni muhimu sana kwa kiongozi kuwa nayo, kwa sababu unadili na watu kila leo, unashughulika na watu. Ngoja nikuonyeshe mtu mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo mtoto wa Isaka. Yakobo mtoto wa Isaka, kuna historia, kuna taarifa zake ya kwamba alitoka kwa baba yake akaenda kwa Labani, wakakaa kule kwa Labani, mzee Labani akamzungusha sana kwa mishahara. Baadaye Yakobo akaamua kuondoka na wake zake wawili, kwa maana ya Lea na Raheli. Wakati wanaondoka sasa katika ule msafara wanakwenda, Raheli mke aliyekuwa anampenda sana aliiba vinyago vya baba yake, au kwa lugha nyingine alichukua miungu ya baba yake akasafiri nayo. Na Mungu alikuwa anaona hicho kitu. Unaona, eh? Mungu anaona hicho kitu. Yakobo hakuona, hakujua kwenye ule msafara. Na Biblia inasema Labani akaamua kumfuatilia Yakobo, na alichokuwa anamfuatilia Yakobo haikuwa mali, maana mali aliondoka nayo nyingi. Alikuwa anafuata vinyago vyake, anafuata miungu yake, akaichukue. Akawakuta njiani. Naona, na Mungu akamuonya Labani, akamwambia usiwe na jambo la heri wala la shari kwa Yakobo. Hebu tusome pale katika ile sura ya 31 kitabu cha Mwanzo, alafu tuende mstari wa 31 mpaka 35. Nataka uangalie tu vitu vinavyokuwa chini ya kapeti, mambo yanavyokuwa. Yakobo, Mwanzo sura ya 31 mstari wa 31. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yote utakayemuona kuwa ana miungu yako, yeye asiishi. Unaona, Yakobo anasema bila kuwa na taarifa sahihi. Anaamua bila kuwa na taarifa sahihi. Anasema yoyote utakayemuona na miungu yako asiishi, yani auawe. Na hajui kama mke wake yule anayempenda Raheli ana ile miungu. Sikiliza Biblia inavyosema. Mbele ya ndugu zangu ukitambue kilicho chako kwangu, ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa ametoa vile vinyago, ameviweka katikati ya matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote, wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asinikaribie, kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Sasa unaona, Yakobo ameamua bila taarifa sahihi, akiamini kwamba hawa nilionao hawa, hakuna mtu anaweza akachukua vinyago, hakuna mtu anaweza akachukua vinyago, hakuna mtu anaweza akabeba miungu ile. Yakobo anasema, anamwambia Labani, wewe angalia kwenye hema, utakayemuona anavyo asiishi, muue, kilicho chako kichukue. Mzee Labani akaanza kufanya inspection, Akapita huku na huku na huku na huku, akikagua kwa Lea akakuta hakuna, kwa Yakobo akakuta hakuna, Yakobo akakuta hakuna. Alipoingia mahali ambapo yupo Raheli, Raheli nasema alitwaa yale manani ya ngamia ameyakalia, halafu amechukua vile vinyago kavikalia, yani amevikalia chini. Ehe. Yule mzee alipokuwa anakagua kuna huku, Raheli akamwambia baba yake, baba, mimi nimeshikwa na hali za kike. Kwa hiyo kwa heshima yule mzee akajua, mtoto wangu sasa yuko katika hali za namna hiyo, siwezi kumpekua. Inaonekana upekuzi ulikuwa ni mkali sana. Huyu mzee alikuwa anaruhusu mtu asachiwe kila kona. Sasa msichana akamwambia babake, niko katika hali za kike, siwezi kusogelewa. Mzee akamwacha akaondoka. Kumbe Raheli alikuwa ana vinyago, Yakobo hajui, na Yakobo ni kiongozi. Kwa hiyo kiongozi, uwe makini sana. Na mara nyingine kama ulielewi jambo sahihi, wewe kaa kimya, sio dhambi. Acha watu wakwambie wewe ni muoga, lakini usiwe fundi wa kusema wakati huna taarifa sahihi, kwa sababu katika kusema mara nyingi tunakosea sana. Na mimi sikuzuii wewe ambaye una uwezo wa kusema, mimi sikuzuii wewe, endelea kuzungumza, kwa sababu hii ni nafasi ambayo unayo, ila mimi natoa tu tahadhari, uwe na taarifa sahihi. Ukisema jambo uwe una taarifa sahihi, na ukitoa maamuzi au hukumu, nani ahukumiwe juu ya jambo fulani, uwe na taarifa sahihi, lakini isiwe macho haya ya nje. Ungekuwepo wakati wa mke wa Potifa na Yusufu, wakati Yusufu anakimbia na ameacha nguo yake ndani, na mwanamke yule anasema huyu anataka kunibaka, nimejitahidi kupiga kelele amekimbia. Nadhani wote tungehukumu kwamba ya Yusufu ni kijana mbakaji, kwa sababu kuna mambo yanaweza yakatengenezwa au yakaonekana kwa nje ukayaona ndivyo, lakini kumbe under the ground, chini ya kapeti, kuna vitu ambavyo sivyo vile ambavyo wewe unafikiria. Kwa hiyo yule bwana akamtia, akatoa maamuzi, Yusufu akawa gerezani, na Yusufu hakusema kitu chochote. Nataka tu nikuonyeshe tu mambo muhimu. Usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Ukiwa na taarifa sahihi, kuwa na confidence, zungumza kwa ujasiri, kwa sababu Mungu atakutetea, kwa sababu una uhakika kwamba hiki kitu kiko hivi na nina uhakika nacho 100%. Ngoja nikwambie mtu mwingine tena. Mtu mwingine anaitwa Yuda. Huyu Yuda ni kati ya wale watoto wa mzee Yakobo. Huyu Yuda alikuwa na mkwe wake. Ule mkwe wake alikuwa ameoa mtoto, ameolewa na mtoto wa Yuda, lakini baadaye hakupata mtoto akafa, mwingine tena akafa. Baadaye akaambiwa ngoja kuna kijana mwingine akikua, huyo nitakupa. Sasa yule kijana alipokuwa, nadhani walianza kuwa na wasiwasi kwamba mbona ndugu zetu wamekufa, wamekufa, nisije nikaingia. Alikuwa na tabia fulani ambayo sio nzuri, ambayo huyu mkwe wake alikuwa ameifahamu. Alipojua huyu mzee atasafiri kwenda mahali fulani kwa ajili ya shughuli zake, huyo dada alikuwa anaitwa Tamari, huyu mwanamke alikuwa anaitwa Tamari. Tamari akaenda akajigeuza, yani akavaa nguo za kikahaba, akakaa mahali fulani kwenye njia kama mwanamke kahaba. Kujigeuza, jamani, nadhani inaeleweka. Siku hizi watu wanajigeuza sana. Mwanamume anajigeuza anakuwa mwanamke. Sasa mambo kama hayo, mwanamke anajigeuza, maumbile yake yanakuwa tofauti na yale yaliyokuwa, ni kitu ambacho kinaeleweka sasa. Sasa na huyu mwanadada alijigeuza akavaa nguo za kikahaba, si nadhani alijipodoa katika namna ambayo alipomuona Yuda, yeye alijua huyu ni kahaba tu wa mtaani, naye akamuingilia. Na alipomuingilia huyu naficha, inaweka wazi kabisa. Akamaliza, halafu sasa akawa hana cha kumlipa. Akamwambia yule bwana, mimi napita naenda kwenye mahali fulani, lakini nikirudi nitakupa mbuzi wako kwa hii huduma ulionifanyia. Yule Tamari akamwambia, sasa unaenda weka rahani, unaweza ukaenda alafu ukanipiga bao. Kuna mambo yanatokea namna hiyo. Yule mama akamwambia, bwana niwekee rahani bwana, nijue utakuwa. Yule bwana akatoa pete, akatoa kamba, akatoa na nini na fimbo, vitu vyake Yuda akamwachia yule mwanamke akidhani ya kuwa ni kahaba. Akaenda kwenye safari yake. Yule mwanadada akaondoka, huyu akakimbia, akarudi nyumbani, akatulia. Yuda alipotoka kwenye ile safari ya rudi, akauliza, jamani, yule kahaba aliyekuwa anakaa mahali hapa yuko wapi? Akamwambia, hapa hapajawahi kuwa na kahaba. Akasema hapana, kuna kahaba fulani alikuwa hapa. Akaambiwa hapa bwana hapana. Basi yeye akarudi nyumbani. Baada ya kipindi cha miezi fulani, ikaonekana Tamari ni mjamzito.
Sasa nisikilize Biblia inavyosema. Sikilize Biblia inavyosema. Twende ule mstari wa 30 na twende ule mstari, tuanzie mstari wa 19. 38, mlango wa 38 mstari wa 19. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Muadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akawauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwa Enaimu kando ya njia? Wakasema, hakuwako hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema, sikumwona. Hata na watu wa mahali hapo walisema hapakuwa na kahaba. Yuda akasema, basi aichukue yeye, tusije tukatakiwa aibu. Tazama, nimepeleka mbuzi huyu, wala hakumkuta. Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapata habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni mtoeni, mimi nimepewa mimba na mtu. Akasema sorry, mtoeni ateketezwe. Unaona sasa anavyohukumu, anasema mtoeni ateketezwe. Yaani Yuda sasa anasikia kwamba yule Tamari mkwe wake baada ya miezi mitatu ana mimba, akasema hiyo mimba ni haramu, na kwa taratibu walizokuwa nazo Yuda sasa anasema mtoeni ateketezwe, maana katika Israeli kulikuwa kuna hukumu za namna hiyo. Kwa hiyo akamchukua yule mwanadada Tamari mwenye mimba ya miezi mitatu, na Yuda ametoa maelezo ateketezwe. Unaona, hana taarifa sahihi, anaamua tu. Unaona, anaamua yule ateketezwe. Lakini kama angekuwa na taarifa sahihi, huenda angemuita yule Yuda, angemuita yule Tamari, angemwambia sasa, mama mkwe wangu, imekuwaje? Hii mimba ni vipi? Huenda wangezungumza wakiwa wawili, alafu angemwambia, unajua yule kahaba wa siku ile ambaye ulipita kule ndio mimi ndio yule kahaba wa siku ile mzee. Sasa hii kitu itakuwa aibu kwenye ukoo. Tumalizane kimya kimya. Ah, wewe usinidanganye kabisa. Wewe si ulimwachia yule kahaba pete, si unakumbuka? Ndio. Si ulimwachia na kamba? Ndio. Si ulimwachia na fimbo? Ndio. Hivyo vitu ninavyo. Mimi naamini Yuda asingesema maneno kama haya. Lakini Yuda anasema afanye nini? Ateketezwe. Sikiliza Biblia inavyosema. Tuende taratibu. Dawati la uongozi. Mstari wa 24, ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi hivi vitu ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akafikiri. Unaona sasa hapo ndio ngoma inakuwaga nzito. Yuda akafikiri. Sasa unaona, ndio unaona kumbe angefanya maamuzi ya kwanza kwa kufikiri. Ndugu, katika masuala ya uongozi wewe unafikiri, usikurupuke tu. Usikurupuke tu. Na siku hizi watu wa media wao wanapenda sana kuhoji viongozi mbalimbali. Usikurupuke, wakati mwingine waambie sina muda wa kuhojiwa, hawatakupiga fimbo. Hata kama wangetaka, kataa tuambie hapana, sina muda wa kuhojiwa. Inatosha tu, kwa sababu kuhojiwa sio kwamba ndio unajua zaidi au hujui zaidi. Sasa ndio anafikiri. Alipofikiri akakumbuka, akatambua vile vitu ni vya kwake. Sasa sikiliza anavyosema. Akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Kwa hiyo Yuda akasema huyu ni mwenye haki. Lakini sasa unaona watu wangemuua bure, Tamari angeuawa bure. Tena kama angekuwa na watu wenye haraka za kuua, Tamari angeuawa hata kabla hajafika kwenye hukumu, kama umetutia aibu wewe. Lakini kumbe mimba ni ya baba mkwe, yani mimba ni ya mle mle ndani. Usiseme kama una taarifa sahihi. Usiwe mwepesi wa kusema kama una taarifa sahihi. Usiwe mwepesi wa kufanya maamuzi kama huna taarifa sahihi. Tafuta. Unaweza ukaletewa mambo yako hivi yako hivi, au ukasikia mambo yanaelezwa yako hivi yako hivi. Kwa nje unaweza ukayaona vile unavyofikiri, lakini sivyo. Kumbe ndani yake sivyo hivyo. Chini ya carpet Hayako hivyo. Hayako hivyo. Nataka nimalizie siku ya leo, nadhani vitakusaidia. Na pete ile ilikuwa inasimamia mamlaka. Ukishakuwa na pete maana yake una mamlaka. Na kamba ile ilikuwa inasimamia mambo ya kukubalika pia. Na fimbo ilikuwa inasimamia mambo ya uongozi. Mwanamke huyo akatumia hivyo vitu kama ishara ya kuonyesha aliyempa mimba ile. Mtakumbuka Mariamu, mama aliyemzaa Yesu Kristo, alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yosefu. Lakini Biblia inasema kabla Mariamu na Yosefu hawajakaribiana, Mariamu alipata taarifa kutoka kwa malaika ya kwamba atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kweli akapata ujauzito. Mariamu akawa mjamzito. Taarifa zikaenda kwa Yusufu. Nampenda sana Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Hakutaka kumwaibisha Mariamu. Biblia inasema akaazimu kumwacha kwa siri. Hakutaka kumwaibisha, kwamba mimi nitamwacha kisiri. Unaona? Sasa kwa sababu alikuwa anataka kufanya mambo haya katika star, katika heshima. Hata kama huyu mwenzangu amekosea, sio kumwamkia tu na kumsemea juu juu. Wewe umekosea, wewe umefanya hivi na hivi. Daudi kuna mahali anasema, jamani, kama Bwana angelihesabu makosa, hakuna mtu angesimama. Hakuna mtu. Naweza nikaonekana machoni pa watu mimi ni mwema, machoni pa watu mimi nina huruma, machoni pa watu mimi nawatetea na wapenda watu, lakini nikawa kiongozi ambaye siko hivyo nilivyo. Siko hivyo nilivyo. Lakini Yusufu, Biblia inasema akaazimu kumwacha kwa siri, ikalazimisha Mungu ashuke. Ndio maana nakwambia hivi, Mungu anafunua mambo. Mungu anaweza akakupa picha, na Mungu anaweza akakupa ukweli wa jambo. Mungu akashuka kupitia malaika akamwambia Yusufu, usihofu kumwacha mkeo, maana hiyo mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Yusufu akasema, kama ni hivyo na taarifa za kutoka mbinguni, basi nitakuwa na huyu mwanamke. Kwa hiyo hata kama ndugu zake walisema hakuna mimba ya mbinguni, huo ni uongo tu, umedanganywa. Yeye alikuwa na taarifa sahihi. Naona? Kwa hiyo alifanya maamuzi sahihi ya kuwa na yule mwanamke aitwaye Mariamu. Mnakumbuka wakati wa Daudi, nilishawahi kufundisha wakati fulani. Daudi alimuingilia mke wa Uria, mnafahamu hiyo kitu, na akamwita Uria ili aje nyumbani waongee, kutoka jeshini, ili Uria aende nyumbani kwake kwa mke wake apotezee ile mimba. Lakini maandiko yanasema Uria hakuenda. Daudi kesho yake alipoamka akaona Uria yuko pale, akamamuru anyweshwe, anywe ili apate steam. Naona kumtaka kumstimulate. Sasa huyu jamaa hakuenda, akabaki. Daudi akaona hili jambo litajulikana. Akamwambia Yoabu, mpelekeni huyu jamaa mbele vitani, mkiona maadui wanakuja msukumizieni afie huko. Wale askari zake wakafanya hivyo, yule ndugu askari akafiwa vitani. Nadhani taarifa ilivyokuja watu wote wakajua ni kwamba askari wetu mmoja amekufa vitani. Na Daudi akamchukua yule mke wa Uria kama mjane kumtunza. Nadhani watu wengi walifurahi sana kwamba mfalme amefanya kitu kizuri sana na cha heshima sana, lakini chini ya kapeti sivyo ilivyo. Nataka nimalizie kwa kuambia, unaweza ukaiona mambo yanazungumzwa kwa nje ukayafikiri hivyo ndivyo yalivyo. Inawezekana sivyo. Inawezekana mengine yakawa ndivyo kama una taarifa sahihi, lakini inawezekana mengine ni michezo au mengine yamefichika chini, huwezi kujua yakoje. Kwa hiyo usijitokeze tu haraka haraka kuyasemea. Daudi nadhani watu walimheshimu Daudi, ni mtu mzuri, amemjali mjane. Watu walisema maneno mengi sana. Kumbe Daudi amefanya vitu vyake. Mtu mmoja akafunuliwa na Mungu kwamba Daudi ameua huyo Uria, halafu amemchukua huyo mwanamke, tena huyo mwanamke ni mjamzito, ana mimba ya Daudi. Huo ni ufunuo sasa kwa Mungu akampa huyu Nathani ufunuo. Nabii akaenda kwa Daudi akaongea naye, Daudi akakubali hilo kosa. Lakini ilikuwa ni Daudi na nani? Na yule mwanamke wa Uria, labda na askari ndio walikuwa wanajua lile jambo la mauaji. Ya kuna mauaji yanaweza kafanyika katika ngazi ya uongozi, wenyewe wakayajua, lakini akaenda na huyu, unaona huyu kiongozi Daudi na askari zake wakamchukua yule mwanamke akakaa naye, kuficha, kupotezea. Lakini Kumbe mambo hayako vile. Tunaona Daudi ni mfalme mwenye mwema, Daudi anapendeza, Daudi anaonea huruma, Daudi mpaka amemuonea huruma yule mama mjane asihangaike na ujauzito, amlete ikulu, kumbe mimba ni ya kwake. Kama kiongozi usiwe mwepesi wa kuamua kama huna taarifa sahihi. Pia usiwe mwepesi wa kusema kama huna taarifa sahihi. Hili ni dawati la uongozi. Yesu mwana wa Mungu alikuwa yuko ana taarifa sahihi, kila kitu alikuwa anakijua, hakuna kitu kilikuwa kinafichika kwake. Alipofika kwa yule mtoza ushuru, akawa amekaribishwa pale, wanakula chakula, akaja mama mmoja kahaba akamuosha Yesu miguu yake na kufuta na nywele zake. Yule jamaa akasema kama huyu Yesu angekuwa ni mtu wa Mungu huyu asingekubali kufanyiwa kama haya. Yaani akajiona kabisa na kumtoa Yesu kwenye viwango. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa na uono, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaona mwanzo mwisho, mwisho mwanzo. Akampa yule bwana mfano, nimeingia kwako, hujaniosha miguu, umenipokea hivyo. Huyu mwanamke alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa mambo mengi kuliko yeye. Akawa amehukumu ile. Dawati la uongozi. Yuda akapokea fedha. Hizi taarifa tunazifahamu vizuri sana. Vipande 30 Yuda akapokea. Halafu kawaambia wale watu, msitaka kumkamata yule bwana, yule nitakaye mbusu, yule nitakaye mbusu mjue ndio huyo huyo. Ana maokoto ameyaweka mfukoni. Anafika pale anamkumbatia Yesu kwa kumbusu. Yaani hii ni adabu, ni heshima. Lakini Yesu anajua kuna kitu kingine, hii sio salamu ya kukumbatiana, hapa kuna jambo la zaidi. Anamwambia Yuda kwa upole, fanya ulilolijia. Unamkumbatia mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda anaondoka pale. Kwa hiyo wapendwa watumishi wa Mungu mnaonisikia jioni ya leo, sitaki kukutisha wala kukuogopesha. Una uhuru na mimi nina uhuru wa kusema au kufundisha, lakini nikuombe hasa unapopata taarifa au unaposema taarifa uwe unazo kwa usahihi. Usiseme tu kitu tu, usisapoti vitu vingine, usiingie kwenye jambo ambalo hujui lina mwelekeo wa namna gani. Farao alifanya makosa hayo kama kiongozi. Wana wa Israeli wamepita kwenye bahari ya Shamu, bahari imepasuka, imepita, na yeye akapita humo humo. Yaani ni kujiingizia humo humo, nafikiri tu kupita ni kupita humo humo. Alichokiona kilikuwa ni cha ajabu sana. Kwa hiyo mambo mengine ukiona huyajui, usifate mkumbo, yaache wanayoyajua waendelee nayo. Utakuwa kiongozi mzuri na Mungu atazidi kukupa neema ya kutosha. Mungu atubariki sana usiku wa leo. Acha nimshukuru Mungu napomalizia leo. Mungu Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya watu ambao walikuwa wakisikiliza usiku huu. Lakini naomba mbele zako Bwana Roho Mtakatifu, haya ambayo mimi nimesema umenipa neema, naomba uyafunue kwao, wape upana zaidi. Wana nafasi ya kufikiri, wana nafasi ya kuwaza, lakini Bwana ninaomba macho ya kiroho, mtazamo wa kuona mbali kwa kiongozi liwe ni jambo la msingi. Lakini Bwana, uhitaji wa kutoka kwako liwe ni jambo la msingi kwa viongozi. Lakini Bwana, tusaidie na uturehemu viongozi, tusiwe tuna wepesi wa kusema wakati hatuna taarifa zilizo sahihi. Tusiwe tuna wepesi wa kufanya maamuzi wakati hatuna taarifa zilizo sahihi. E Bwana, utuhurumie kama vile ulivyomhurumia Raheli. Alikuwa kweli na miungu, lakini Mungu, rehema yako ilikava, hakuonekana na akapita na vile, na kupitia huyo Raheli kukazaliwa mtoto anaitwa Benjamin, ambaye pia alikuwa ni ukoo wenye nguvu. Bwana, Yuda kwa Tamari, pamoja na makosa aliyokuwa nayo Yuda angeweza kuuawa, lakini Bwana ulimfunika Yuda, na kupitia wale watoto waliozaliwa na Tamari, ukoo huo kina Yese wakatokea, na mfalme Daudi akatokea, na ukoo wa Kristo akapitia katika ukoo huo. Mungu una mpango mzuri na maisha ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru. Amen. Bye bye.